Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu na kupanda. Baba, naomba libariki neno lako kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni tunakwenda kujifunza somo hili, nitakuwa mwalimu zaidi, kumtumikia kusudi la Mungu. Kutumikia kusudi la Mungu. Somo ambalo tunakwenda kujifunza au mahubiri yangu ya siku ya leo ni kuhusu kutumikia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutumikia kusudi la nani? Hebu sema kutumikia kusudi la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotuumba akatuweka hapa duniani, alituumba kwa makusudi. Hakuna mtu aliumbwa tu awe aishi tu hivi hivi inatosha, no. Tumeumbwa na Mungu alivyo, kuna mahali amekuweka na amekuweka pale kwa makusudi. Na mimi naomba niseme hata wewe kuwekwa hapa Gilgali, Mungu amekuweka hapa kwa kusudi. Haleluya. Amekuweka kwa kusudi. Na tunaishi maisha kwamba Mungu ametupa maisha, ametupa kuishi katika ulimwengu huu, na ametupa hakuweka tu kuishi tu hivi hivi. Kuna kusudi la Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye na wewe. Yamkini kwenye familia yenu umeokoka peke yako, Mungu akakupa hiyo neema, wengine hawajaokoka, lakini hujajiuliza kama kwa nini neema ya wokovu imeniangukia mimi tu peke yangu. Hata kama wanakusumbua, wanakutesa, lakini liko kusudi. Yamkini Mungu amekupa neema ya wokovu wewe wa kwanza ili ufanye kazi ndugu zako waokoke. Yamkini hata katika mtaa unaokaa Mungu amekuweka pale. Unajiuliza, hivi mbona nimekaa kwenye mtaa ambao una wachawi? Amekuweka pale wewe una Yesu ili ufanye kazi, watu wafunguliwe, watu wamjue Bwana. Amen. Tuko tumepewa neema ya wokovu, tuko kanisani, lakini wakati mwingine hatutumikii kile ambacho Mungu anataka tufanye. Hatutumikii kile. Tumekuwepo tu kwa sababu ya kuwepo, lakini hatujajua kwamba tuko mahali tulipo, Mungu ametuweka kwa kusudi. Amen. Mungu amekuweka kwa kusudi. Na ukitambua kwamba Mungu amekuweka mahali fulani kwa kusudi, utalitumikia kusudi lile. Wangapi wanapenda kutumikia kusudi la Mungu? Amen. Yamkini kuna watu walishakimbia, wakaacha kutumikia kusudi, wakakimbia kwa sababu ya mambo fulani ambayo waliyaona, wakawa na hofu. Lakini mchana wa leo nimekuja nikwambie, pale alipokuweka Mungu amekuweka kwa kusudi na unaishi kwa kusudi. Tumikia kusudi hilo kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haijalishi kama wanakupa vitisho, usiogope vitisho. Amesema usiogope, mimi niko pamoja na wewe nikuokoe. Namaanisha nini? Umeokoka, unampenda Mungu, kuna mahali Mungu amekuweka. Usifanye vitu kwa kuogopa watu, eti wanakuchukia. Unafanya haki, unatenda haki, alafu unaogopa, unasema watanionaje? Mbona wengine walikaa hapa wakakaa kimya? Ngoja nikwambie, Mungu amekuweka hapo akakuonyesha hilo ili akutumie ufanye kitu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kaa na utumikie kusudi la Mungu. Amen. Kuna watu wameacha huduma, wanasema pale wamenisema wakafanya nini? Unasema anayekusema ndio amekuumba, ndio amekuumba, ndio amekupa pumzi ya uhai. Wewe mwambie mwenzako, wewe acha hizo, mwambie tena acha hizo, kaa utumikie kusudi la Mungu na Mungu atakubariki. Amen. Anasema usiogope, usiogope. Yamkini kuna watu, nikwambie hivi, ukiwa ni mtu unayetenda haki, pahali popote utakapokaa, wewe uliokoka, ukianza kukemea dhambi, ukianza kukataa uovu, hawatakupenda. Uovu na haki hazipatani, hawatakupenda. Kwa hiyo kama umeokoka na kama uko mahali ambapo hujaokoka, ujue watakuchukia tu, lakini Mungu anasema hivi, yuko pamoja na wewe, hatakuacha. Tumikia kusudi hilo, tumikia kusudi hilo kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameacha huduma, kuna watu wameacha kazi. Lakini kwenye hiyo ofisi Mungu alikuweka.
Pale kwa makusudi, anajua umembeba Kristo, na aliyembeba Kristo lazima alete mabadiliko. Ukubali. Na wakati unaleta mabadiliko lazima watakuchukia tu. Kuchukia watakuchukia, tena watakusema sana, watakuzushia na kuzushia, lakini haijalishi wamezusha, wamefanya nini, Mungu ameshasema yeye yuko pamoja na mimi, aniokoe. Tumikia kusudi la Mungu, Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu? Halo? Wangapi wanakimbia huduma kwa sababu ya kumwogopa watu? Bwana Yesu atusaidie. Nataka nizungumze nawe mchana wa leo, na sio mimi, ni Bwana anasema, tumikia kusudi la Mungu, usiwaogope watu, tumikie Mungu tu, atakutetea. Haleluya, haleluya. Maandiko tuliyosoma ni wakati nabii Yeremia anaitwa, aliitwa akiwa mtoto. Maandiko anasema kwamba Mungu alisema naye, lakini wakati anasema na Yeremia, Yeremia akajitetea akasema, he, mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nani? Akasema siwezi. Yaani Mungu anamwambia, hebu tusome mstari wa 4. Mstari wa 4 hapa anasema hivi. Mstari wa 4 anasema neno la Bwana lilinijia. Yaani Yeremia sasa anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo mstari wa 6, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye nani? Bwana anasema na yeye, lakini anasema yeye nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana visingizio. Mungu anakuweka mahali, anataka ufanye jambo fulani, lakini yamkini umeshatoroka kama Yona, unakimbia kwa kisingizio ambacho kwa Mungu sio kitu. Sikiliza, Mungu anamwambia kwamba na anamweka kuwa nabii wa kimataifa, sio wa taifa moja, yaani international, kwamba ni nabii wa kimataifa. Lakini huyu nabii wa kimataifa anatoa kisingizio, anasema mimi siwezi, mimi ni mtoto. Bwana Yesu atusaidie. Tunaweza tukamshangaa Yeremia, lakini hata leo watu kina Yeremia wanasema mimi siwezi. Pale ni wakali sana, wana maneno sana, wanaongea sana, pale kuna wachawi sana, kuna wapinzani sana, kwa hiyo sitafanya. Kuna watu wanasema hivyo, na tayari wengine walishaacha hata huduma, wameshaacha biashara, wameshaacha kazi, wanasema pale, yaani kuna kisingizio kama alichokuwa nacho Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Je, una visingizio? Muulize mwenzako una kisingizio gani? Una kisingizio gani? Yaani unajua kabisa kwamba Mungu ameweka huduma hii ndani yangu, natakiwa nifanye kazi, lakini hufanyi. Hufanyi. Una kisingizio gani? Sikiliza, Yeremia anatumwa, anaambiwa hivi, nitakufanya kuwa nabii. Yaani nimekuweka, na anamwambia kabla hujaumbwa katika tumbo la mamako nalikujua, nikakutakasa. Anamwambia ninakujua, lakini yeye anasema hapana. Sasa hiyo introduction aliyoanza nayo Mungu, huo utangulizi alioanza nao kwamba anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo nilikufahamu, nalikujua. Ya hata hakuogopa kwamba anaanza na introduction kwamba nilikufahamu kabla hujazaliwa nakufahamu. Alikujua hata kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako. Anakujua. Sasa hakuogopa hata ile introduction kwamba anaongea na Mungu ambaye anasema ananijua kabla. Kwa hiyo akatoa kisingizio. Ndivyo ambavyo na sisi tunafanya leo. Kuna huduma Mungu ameweka ndani yako, lakini hutumiki kusudi hilo. Hutumiki. Na yamkini hata Mungu kukuleta hapa Gilgal, kuna huduma iko ndani yako, kuna kitu anataka ufanye ndani ya kanisa hili, lakini umeacha kwa kisingizio kwamba wako wainjilisti wengi, wako walimu wengi, wako waombezi wengi, wako washauri wengi. Oh, pale kuna kitu, yaani kuna kitu ambacho unasingizia. Huyo ni roho ya adui Nataka usitumikie kusudi la Mungu, ikatae kwa jina la Yesu. Nasema ikatae kwa jina la Yesu. Tumikia kusudi la Mungu. Unajua umeokoka, Mungu ameweka huduma ndani yako. Kuna kitu kabisa unaona hapa, hiki hakiko vizuri, na Mungu amekupa neema, wengine hawajapewa hiyo neema. Fanya, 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 maana ni Mungu anayekutumia, sio wewe. Haleluya, sio wewe, ni Mungu anayekutumia. Na wakati mwingine tumeacha kutumikia kusudi la Mungu kwa kuogopa watu, tukaogopa hali, tukaogopa mazingira, tukaogopa maneno. Ngoja nikwambie, maneno yatakuwepo tu. Achana na maneno, mtumikie Jehova, tumikie kusudi la Mungu. Amen. Hata kama watakudharau, acha wakudharau, lakini Mungu anakuheshimisha. Hata kama wakikucheka, acha wakucheka, lakini yuko Roho Mtakatifu anakuona. Haleluya! Hata kama unalala njaa, wamekudhihaki, unapita katika changamoto nyingi, lakini umegundua kwamba niko kwenye kusudi la Mungu, endelea kumwangalia Jehova. Yule aliyesema usiogope, amesema hatakuacha, amesema atakusaidia, amesema atakuvusha. Hata kama wameinuka wanapambana na wewe, jua ya kwamba aliyeko juu yako ni mkuu kuliko wao, atawaangamiza. Na huyo Mungu amesema hatakuacha. Amen. Leo hii kazi ya Mungu inaharibika kwa sababu watu wameondoka kwenye nafasi zao. Watu hawatumiki kusudi. Watu wana changamoto nyingi, wana visingizio vingi. Unamuuliza mtu, mbona sikuoni kanisani? Hata kanisani unajua nyingi, visingizio vingi tu. Mbona sikuoni kwenye huduma? Oh, changamoto za kiuchumi. Mbona, yani anakuwa na visingizio vingi. Wapendwa, tumekuwa kama Yeremia anayesema mimi ni mtoto tu. Wakati Mungu anajitambulisha kwake, anamwambia mimi ndo nilikuumba na nilikujua kabla, lakini bado ana visingizio vingi. Ndivyo ambavyo kanisa leo tuko hapa, hatutumikii tena kusudi la Mungu. Tumeenda kama wengine, yani tunakwenda tu alimradi tunakwenda. Sio wewe, si mtu wa kukaa tu alimradi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hebu tumikia kusudi lile ambalo Mungu amekupa kwenye nafasi na kwenye eneo ile ambalo Mungu amekuweka kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu angerudi kwenye nafasi yake, tukakaa, tukatambua kusudi, tukatumikia kusudi la Mungu, hata ili kanisa lisingetosha. Bwana asifiwe. Kuna watu wamepewa huduma ya kutia moyo, eh? Akikaa na mtu akiongea naye anatoka. Kuna watu wamepewa huduma ya kufariji, huduma ya kutoa, huduma ya kumweleza habari za Yesu, akiongea hapa, akiinjilisha hapa, oh, hata mtu ambaye alikuwa mna moyo mgumu ataokoka. Lakini hatufanyi kwa nini? Je, tumesahau kama tumepewa kazi? Je, tusahau kama tumepewa wito wa kwenda kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wa Yesu? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Tumikia kusudi la Mungu. Mwambie mwenzako, tumikia kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Basi naomba tuangalie mambo machache kabla ya kumalizia, kabla ya kwenda kuomba. Tuangalie mambo machache. Jambo la kwanza katika ujumbe huu, jambo ambalo nataka uondoke nalo kama kumbukumbu itakayokusaidia kwenye maisha yako, hata unapoomba utambue mambo haya. Jambo la kwanza, Mungu anakufahamu. Anakufahamu. Yaani alimwambia Yeremia kwamba hata kabla hujaumbwa kwenye tumbo la mama yako nalikufahamu. Kwa Mungu anafahamu hata changamoto unazopitia, hata unavyokuchukia, unavyokusema, anajua, anajua. Na alijua kwamba utapitia hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatazamia watu ambao wanatenda dhambi wasio na haki ni wengi, na wewe Mungu amekupa neema ya wokovu, neema haki kupitia Yesu Kristo. Hao watu watakupenda? Hawezi kupenda. Kwa kubali, Mungu anafahamu, anakufahamu, anafahamu na kitu alichoweka ndani yako, anakufahamu. Kwa naomba usiogope, rudi kwenye nafasi yako, tenda kazi yako, tumikia kusudi la Mungu kwa utukufu wa Bwana. Amen. Maandiko yanasema hivi, siku ya mwisho nitakwenda kutoa hesabu. Aliyepewa vingi kwake vingi vitadaiwa, aliyepewa vichache kwake vichache vitadaiwa. Tutakwenda kusema nini? Je, Mungu alikuumba ukae pale akakuweka pale specifically ukae kimya kwa kuogopa watu au Kwa kuzingatia visingizio ulivyo navyo. Mungu atusaidie. Haleluya. Mungu anakufahamu. Anafahamu. Hakuna kitu asichofahamu. Anafahamu na anakufahamu wewe. Hebu rudi kwenye nafasi yako. Haleluya. Lakini pia alikutenga kwa ajili ya kazi yake. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuokoa akamleta hapa kanisani eti amekuweka ukae hapo hapo hivi tu. No. Kuna kitu, kuna kusudi ambalo unatakiwa ulitumikie. Kuna kazi ambayo unatakiwa uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, unafanya hiyo kazi au bado? Amen. Mungu aliyekupa neema wokovu, kuna kitu ameweka ndani yako. Amen. Asema kanisa ni mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo una viungo vingi. Kuna mkono, kuna kidole, kuna mguu, kuna kila kitu. Inawezekana wewe ni mguu. Inawezekana wewe ni kidole. Kwa kila kimoja kina kazi yake. Kila kiungo kwenye huu mwili kina kusudi lake. Mungu atusaidie. Tukitambua hilo, tutaishi katika hali ya usafi na utakatifu, tulitumikia kusudi la Mungu. Hatutahimizana, hatutakumbushana, hatutasukumana, hapana. Tukitambua hilo, kila mmoja atakaa kwenye nafasi yake, tutamwona Bwana akifanya mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Kwa sisi ni watumishi wa Mungu na Mungu anatufahamu na Mungu anakufahamu, ndio maana akakuleta hapa muombaji, ndio maana akakuleta hapa mwimbaji, ndio maana akakuweka hapa Gilgal mwinjilisti Dorothea, ndio maana ukapandwa hapa mwinjilisti. Unatakiwa ufanye kazi Dorothea. Mwimbaji unatakiwa ufanye kazi, mwalimu unatakiwa ufanye kazi. Tumikia kile ambacho Mungu amekuitia nacho. Acha visingizio. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, acha kujitetea, acha visingizio. Kweli tunajitetea sana. Jamani, mbona leo kwaya hamjafanya vizuri? Oh, mwenyekiti alichelewa. Oh, sijui nini. Yaani kila mtu ana sababu ya kusema, tunalaumiana, tunanyoshana vidole, huyu hajafanya, huyu hakuomba, huyu hakuwepo. Tutawalaumu waombaji hawajaomba, ndio maana kanisa haliko vizuri. Tutawalaumu waimbaji mbona siku hizi ndio kila, yani hakuna mtu anayetambua kwamba nafasi yake ni ipi. Ngoja nikwambie, kama tuko ndani ya kanisa, muombaji pia unatakiwa waombee waimbaji, si ndio? Tunaombeana, tunatiana moyo. Haleluya! Tunaombeana, tunatiana moyo, tunashauriana. Mwingine akichoka tunamnyanyua, tunamtia moyo. Nimesema kuna watu Mungu amewapa neema ya kutia wengine moyo. Yaani akiongea nawe hata kama ulikuwa unataka kufa ufi. Kwa sababu anakuwekea maneno ambayo Mungu anakutumia, anaongea maneno yanayokuhuisha na kufanya upya tena. Amen. Wako watu wakiamua kuomba, ataomba mpaka kitokee, hata nyamaza. Wako wapi waombaji? Wako wainjilisti wakisimama, anasema wiki hii nataka watu 100 na wataokoka 100 na zaidi. Anatembea na nguvu. Haleluya. Haleluya. Wako watu ambao ni watoaji. Anatoa, hasemi nilitoa jana na juzi na juzi, yaani yeye anatoa kufadhili kazi ya Bwana. Na kazi ya Bwana inakwenda mbele. Rudi kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasingizia muda. Oh, mimi sina muda, ndio niko kazini, kwenye biashara, ndio maana siku hizi hamnioni kwenye kwaya. Muda. Wewe hujui kwamba huu muda Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Unapata muda wa kufanya mambo mengine, lakini kufanya kazi ya Mungu huna. Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine wanasingizia uchumi mbaya. Siwezi kwenda kwenye na timu ya uinjilisti this time kwa sababu sina nauli. Ngoja nikwambie, mwenye nia anayetaka kufanya kumtumikia Mungu, mwenye kusudi hilo, anayejua hili ni kusudi ambalo Mungu ameniumba kwalo, atatafuta namna atapata nauli tu ya kwenda kwenye huduma, hawezi kukosa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wanasingizia kwamba hali ya afya, wanachoka sana, unajua na umri umekwenda, hakuna cha umri, tumika. Haleluya! Mungu ndiye anayetutia nguvu. Sio kwa nguvu za ukweli, lakini ziko nguvu za kiroho, na hizo tunapojiungamanisha na Mungu anafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna watu wanasingizia kwamba oh, watu wamesema hivi wakafanya hivi, hawakunikubali, wamenikataa. Ngoja nikwambie, hata Yesu alimkataa. Kwani Yesu alipomkataa aliacha kutumikia kusudi ambalo Mungu alimleta nalo duniani kwalo? Haleluya! Acha kukatae. Unaenda leo unawaambia habari za Yesu, wanakukataa, na kesho nenda tena, watakutemea mate, nenda tena tena, nenda, maana aliyoko ndani yako atakulinda na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ungekufa hata miaka 5 iliyopita, lakini Mungu amekuacha. Kuna kitu anataka afanye na wewe. Hebu tumika kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kumbuka Bwana ameshatia maneno yake kinywani mwako. Maneno ya Bwana ndio nyenzo, ndio silaha. Alimwambia Yeremia akasema hivi, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, na utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni upanga. Amen. Neno la Mungu ameshatia kinywani mwako. Hilo neno la Mungu. Wiki hii tumekuwa tukijifunza kusemina kuhusu kweli ya Mungu. Neno la Mungu ni kweli ya Mungu, ni silaha. Simama kwa neno la Mungu, utabadilisha mambo. Tamka neno la Mungu, tamka. Amen. Tamka, wafundishe watu, waambie watu neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha. Neno la Mungu lina uwezo wa kuumba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno akamwambia Yeremia, nimetia maneno yangu kinywani mwako, nenda. Nenda. Neno ni silaha. Lakini tukisoma katika Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo 16 mstari wa 19. Biblia inatuambia Mathayo 16, naomba moja tusomee Injili ya Mathayo 16 mstari wa 19. Injili ya Mathayo 16, Mathayo 16 mstari wa 19. Somee.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 16:19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amina. Anasema amempa funguo. Haleluya. Ampa nini? Funguo. Wakristo tumepewa funguo. Tulio rahisi tumepewa funguo. Kuna vitu vingine ambavyo wengine hawawezi kufanya, lakini kwa neno la Mungu tutafunga na hakuna atakayefungua. Haleluya. Kwa neno la Mungu tutafungua na hakuna atakayefunga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunajiona kama sisi ni watoto tu, tunajiona kama Yeremia alivyokuwa anajiona, tunajiona kama watu wa kawaida. Mwambie mwenzako, mimi sio mtu wa kawaida. Na hicho ndicho kinachofanya watu wasitumikie kusudi, wanakuwa na uoga. Wanasahau kwamba wamepewa neno kama upanga, lakini wamepewa mamlaka. Amen. Simama kwenye mamlaka hiyo wa neno la Mungu. Kuna vitu utaviambia nyamaza, vitanyamaza. Kuna vitu utaviambia ondoka, vitaondoka. Kuna vitu utaving'oa, vitang'oka. Hatuvitambui tu, hatutambui ni akina nani. Sikiliza, Mungu anamwambia Yeremia kwamba nimetia maneno yangu kinywani mwako, nenda. Anamwambia usiogope, wewe sio mtu wa kawaida. Hao watu wanasema usiogope hao, maana mimi niko pamoja na wewe. Lakini pamoja na kwamba yuko pamoja na sisi, amewatupa neno, upanga, ametupa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuna mamlaka, lakini hatuitumii mamlaka hiyo. Ndio maana wakati mwingine na wachawi wanatuonea, Watu wanatuonea kwa sababu hatujui tumembeba nani. Tukitambua kwamba sisi ni akina nani na tumebeba kusudi la Mungu na tumembeba nani, hey, hao waliokuwa unawakimbia watakimbia wenyewe. Hatupaswi kukimbia sisi, wao ndio wanapaswa wakimbie, kwa sababu hatujatambua kwamba tuna nguvu gani na tumepewa hiyo nguvu kwa kusudi gani. Kwa sababu hiyo basi tunaishi kama watu wa kawaida. Naomba mtikise mwenzako, mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Uliokoka, uliye na Kristo sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kuchezea chezea tu, no. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia leo kutoka hapa, kama kuna vinyamkira vilikuwa vinakuchezea chezea, leo kavitandike, piga. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu walikuwa wanakusumbua sumbua na kutishia tishia hapa, waambie mtaipata ya moto sasa hivi, nimerudi kwenye nafasi yangu. Piga, shambulia, pangua, ponda kwa jina la Yesu. Mamlaka unayo na nguvu unayo. Tunaye Yesu ambaye ni mshindi. Na amesema kwamba ametufanya kuwa zaidi ya washindi. We are more than conquerors. Sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuchezea chezea tu mpaka na kanisa umeacha we, na huduma umeacha wewe. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema roho yake, sisi tunataka watu wakimbizwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuna mamlaka Bwana. Tuna mamlaka katika jina la Yesu kuviambia vitu vinavyotusumbua wewe. Kuanzia leo nakustopisha. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Kukataa roho za hofu, unaikataa, unaitangazia. Amen. Unaiambia hivi, umekosea njia. Ulikuwa unakuja kwangu? Hey, umekosea njia, sio hapa. Alafu naambia mlango uliopitia rudia huo na nisikuone. Barikiwe na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namba nne, Mungu amekupa kazi ya kufanya. Mungu amekupa kazi ya kufanya. Mpaka leo uko hai, ukufa mwaka jana, ukufa katika corona, mpaka leo uko hapa. Sio kwamba unaishi tu ili ule ugali na wali, no. Kuna kazi ya kufanya. Mungu hajakuumba akakuweka hapa akakupa na neema ya wokovu, afu unakaa tu. Kuna kazi ya kufanya. Kila mtu kuna kazi ya kufanya. Kuna kusudi ambalo anatakiwa alitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ule mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema angalia. Hebu tusomee.
Mstari wa 10 unasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Angalia, nimekuweka leo juu ya nini?
ya mataifa na juu ya falme,
Zamani kanisa, nimekuweka juu ya nini?
juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
Juu ya nini? Endelea. Achia hapo, simama hapo kwanza. Nimekuweka juu ya mataifa nimekuweka juu ya mataifa ili nini?
ili kung'oa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hebu tuachane na kung'oa. Unajua Mungu amekuokoa sio kwa ajili ya nafsi yako tu uende mbinguni, no. Kuna kazi pia amekupa. Amen. Tukisoma katika Mathayo 28 amesema tuende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kuna kufundisha, kuna kuombea, kuna kutia, kuna vitu vingi vimo ndani ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Amina. Kwa Mungu alipokuumba akakupa hiyo huduma, sio kwa ajili yako binafsi wewe tu. Anasema anakutuma, amekuweka juu ya mataifa. Amen. Juu ya mataifa na falme, kwamba usimame utamke neno. Haleluya. Utamke neno, usimame. Kuna mambo yalikuwa yanakwenda ndivyo sivyo, utamke neno, useme kuanzia leo hii nyoka hapa, na atanyoka hapa kwa jina la Yesu. Amen. Sio kwa ajili yako peke yako. Ngoja nikwambie, unapoacha kutumikia kusudi la Mungu, kuna mambo yanaharibika ufalme wa Mungu.
Unapokaa kwenye nafasi yako ukalitumikia kusudi la Mungu, watu wanapata raha na Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwashuhudia hapa siku moja kwamba siku ambayo nimehamia pale ninapokaa, imeshapita muda fulani hivi kama miezi kadhaa, akaja mama mmoja akaniambia, wewe, yaani tokea umehamia hapa tunalala. Nikajiuliza kwani mlikuwa hamlali? Akasema tunakusikia unaombaomba. Nikamwambia sio kwamba naombaomba, ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ninaombaomba, ninafanya nini? Ninaomba. Kwa hiyo kuingia pale nikawa ninaomba, kumbe kuna watu wakafaidika. Mwanzoni walikuwa hawalali, lakini wakalala. Ndicho ninachotaka kufanya, kwamba Mungu amekuweka juu ya mataifa. Kuna kitu ameweka ndani yako, tumia hicho kitu kwa utukufu wa Bwana. Sio mapenzi ya Mungu watu waonewe na wachawi, wasulubiwe na shetani. No! Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe kuna watu walikuwa hawalali, namtukuza Jehova kwamba naongeza moto, naongeza moto, na niliongeza huo moto, nikatochea ule moto. Kilichotokea sitaki nikisema, sitaki nikashtakiwa. Kilichotokea kilikuwa ni kikubwa. Amen. Amen. Kwa hiyo umewekwa kuwa nabii. Nabii sio lazima, Mungu alikokuweka, amekuweka pia kwa ajili ya watu wa mtaa ule. Mwenye Yesu lazima ajulikane. Mwenye nuru, mwenye kitu cha tofauti lazima ajulikane. Usilale, mwambie mwenzako usilale. Taa yako iangaze mchana na usiku, watu wapate kuyajua matendo makuu ya Mungu, wamtukuze Mungu. Haleluya. Anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa na falme. Yaani kuna watu pamoja na udogo wako na umri wako, huna pesa kama watu fulani, lakini una Yesu. Wewe ni mtu mkubwa. Kuna vitu utaviambia nyamaza, vitanyamaza. Kuna vitu utaviambia ondoka, vitaondoka, kwa sababu una nani? Yeremia anasema mimi ni mtoto tu, naambia wewe unajiona mtoto wakati ninakuona wewe ni nabii wa kimataifa, international prophet. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi kina international prophet walioko mahali hapa? Wako wapi na international manabii wa kimataifa? Haleluya! Usijione mtoto, wewe ni mtu mkubwa. Haleluya! Wewe ni mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa, endelea. Amekuweka kuwa nabii wa mataifa na falme. Kazi yake ni nini? Sikiliza kazi yake,
Ili kung'oa,
ili kung'oa
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
na kuangamiza. Asante, achia hapo kwa kwanza. Amewekwa kuwa nabii wa kimataifa ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Unang'oa vilivyo ambavyo vimepandwa na adui, ambavyo sio vya kimungu, tunaving'oa. Amen. Kuna mahali utaingia, kuna mahali utaingia utakutana na vitu ambavyo sio, lakini mwenye Yesu utaving'oa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilishakaa kwenye nyumba moja ya kupanga. We, nilivyoingia tu siku ya kwanza, hey, watoto wakaanza baba yo, usiku kwenye chumba chao, mimi sioni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa amenionyesha kabla kwamba nyumba ambayo nilikuwa naenda kuhamia ya kupanga, kwamba hiyo nyumba kuna watu ambao si watu wazuri, lakini mimi nikachukulia kwamba sikuona. Lakini siku nakwenda kuonyesha nyumba, nikaona picha niliyoona kwenye ndoto ni ile ile. Lakini niliona kwenye ndoto kwamba humu ndani kuna wanyang'anyi wanapiga watu na kuua watu. Nikaona kwenye ndoto kwamba naondoka na kwenda kutafuta mwenyekiti wa mtaa ule ili aje awatoe wanyang'anyi, wezi, vibaka. Lakini kwenye ndoto ikaishia katikati, sikufikia mwisho. Sasa siku nakwenda kuonyesha nyumba ni hii, picha ikanijia ni ile ile niliyoona kwenye ndoto. Alafu nimeshalipa kodi ya mwaka. Niambie sasa, nimeshalipa kodi ya nini? Ya mwaka. Alafu umeona kwenye ndoto umeshalipa kodi ya mwaka, alafu siku unakwenda kuona nyumba, maana alienda kulipia mume wangu. Siku unakwenda kuona nyumba ni ile ile uliona kwenye ndoto. Nikasema sasa Mungu wangu nifanyeje? Kodi ya mwaka imelipwa.
Nikasema lakini kitu kingine kaniambia, wewe si una Yesu, ingia. Nikaingia. Siku ya kwanza ndio nakutana hivyo vitu. Watoto wanaona vitu ambavyo mimi sivioni. Yopo, imara popo. Kasema kitu gani hiki? Usiku mmelala hata kusema mama, si. Nikasema sasa ngoja nifanye kazi. Akaja mtumishi mmoja wa Mungu akalala pale nyumbani. Sasa kumbe yule mtumishi alikuwa anafahamiana na mama mmoja ambaye anakaa pale jirani. Sasa huyo siku hiyo anamuona huyo mama, akamwambia uko wapi? Akamwambia niko hapa, kuna niko rafiki yangu. Rafiki yako yeye. Huyu nani kwako? Akaniuliza huyu mama anayekaa hapo ni mlokole. Aliyoingia kwenye hiyo nyumba ni mlokole. Akamwambia yeye ni mlokole. Akasema asingekuwa mlokole asingekaa kwenye hiyo nyumba. Akamuuliza kulikoni? Akaanza kumsimulia kuna vitu gani sio waliweka huko, sio walifanya nini, na majirani wanajua hiyo nyumba sio ya kawaida. Nikasema sasa mimi na Mungu wangu kitaeleweka. Na siku nilijifunza hapo, nikasema nikitoka hapo naenda kwangu, sitaki tena nyumba za watu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Lakini niliomba kwa kuikata hiyo story, kuna vitu nilivinyamazisha. Nilivinyamazisha. Nilisimama kama nabii nikatamka, na sio maombi ya siku moja, ni maombi nilifanya. Baada ya muda fulani ile hali ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nisingekuwa na ujasiri wa kusimama kwa maombi kuomba, ningekimbia asubuhi na mapema na kodi ya mwaka ningeiacha. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Wewe sio mtu wa kawaida. Tumikia kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu amekuweka sio kwa ajili yako pekee yako, lakini pia na kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amekuweka, kuna vitu vya kung'oa. Kuna magonjwa ya kung'oa yamepandwa tu kwa watu. Ng'oa kwa jina la Yesu. Adui amepanda magonjwa, amepanda magonjwa, amepanda roho mbaya, roho za kisirani, roho za ukatili, amepanda, ni za kung'oa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Lakini pia kubomoa, kuna vitu ambavyo adui ameshavijenga kwenye maisha yako, kwenye fahamu yako, yaani kukutoa hapo ni kazi. Kumtoa mtu ambaye ameshajengewa hivyo vitu, kumtoa hapo ni kazi. Lakini kwa jina la Yesu Kristo tutabomoa tu. Haleluya. Tutavibomoa. Lakini pia tumepewa mamlaka ya kuharibu. Yaani kazi za shetani ni za kuharibu, ni za kupiga, piga, haribu. Amen. Haribu kazi za adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, ziharibu. Usikubali adui akakuchezea chezea, piga. Bwana Yesu asifiwe. Siondoe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumepewa kazi ya kuangamiza. Yaani hakuna kubakiza kitu, huwa piga, angamiza, teketeza. Bwana Yesu asifiwe. Usiviache, teketeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada, malizia mstari, baada ya kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, yaani kuondoa vile vitu vibaya ambavyo adui alikuwa ameviweka, unatakiwa ufanye nini? Hebu malizia mstari wa mwisho.
Ili kujenga na kupanda.
Ili kujenga na kufanya nini? Ili kujenga na. Kwa hiyo kanuni iko hivi: haribu kwanza utawala wa shetani, si ndio? Vile ulivyovikuta alivyopanda adui ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye mtaa wako, kwenye jamii yako, kwenye familia yako, kwenye maisha yako, vyovyote vile unachokiona kwamba hiki sio cha kimungu, hiki ni kitu ambacho adui amepanga, amepanda kwangu, iwe ni roho za magonjwa, roho za kisirani. Kuna mtu akikaa mahali anagombana na watu, anagombana na watu, hata mtu anamsalimia anajibu tu vibaya. Yaani chochote kile ambacho unaona adui amekipanda kwenye maisha yako ambacho sio cha kawaida, sio cha kimungu, kwanza kiondoe. Kabla Mungu hujamwambia Mungu nipe amani, lazima uondoe roho ya hasira. Ipige hiyo roho kwanza, ondoa hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Ondoa hivyo vitu, viondoe chochote kile ambacho adui kiondoe. Ondoa vitu vyote vya adui. Baada ya hapo, panda mema, jenga mema, yaani kupanda na kujenga, na inawezekana. Haleluya, haleluya. Ninaongea na watumishi wa Mungu hapa walioumbwa kwa mfano wa Mungu, wakaitwa kutumikia kusudi la Mungu, ambao wako ndani ya kanisa la Gilgali Pasiansi mchana wa leo. Nazungumza nao. Najua kuna mahali Mungu amekuweka, kuna kusudi ambalo Mungu amekuitia, lakini yamkini kwa namna moja au kwa namna nyingine Kutumikia kusudi kwa sababu ya hizo mlizozitaja, au umechoka au umekata tamaa. Mchana wa leo Bwana anasema na wewe, kama kuna mahali ambapo unaona kwamba umeacha kutumikia kusudi na ukaanza kufanya mambo yaliyopita huko, au ukatoa visingizio vya kila namna ambavyo vimekufanya usitumikie kile ambacho Mungu amekuitia, mchana wa leo nataka kumwambia Mungu akusamehe. Na mchana wa leo nataka tukavunje na kubomoa kazi za adui. Hizo roho tunazipiga kwa jina la Yesu. Lakini pia mchana nataka tujenge na kupanda yale mema ya ufalme wa Mungu, yale mema ambayo Mungu anayataka katika maisha yetu, katika familia zetu, katika jamii zetu na kwa kanisa la Kristo. Haleluya, haleluya. Lazima turudi kwenye nafasi zetu, tutumikie kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nataka tuingie kwenye maombi, kwenda kwenye maombi kwa dakika chache. Kama unajua kuna mahali ambapo wewe umekosea au maisha yako unavyotumikia, najua wote kuna maana jinsi ambavyo ninakushukuru kwa kuwa umesema nami, umenifundisha, umenikumbusha ya kwamba ninaishi na ninatakiwa nilitumikie kusudi lako. Naomba unisamehe pale nilipokosea, nikaenda kinyume na sheria yako na neno lako, nikaogopa, nikaacha kutumikia kusudi lako. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako Yesu. Naomba unipe nafasi nyingine. Umesema na mimi, nami nimetambua ya kwamba nilikosea maeneo mengi. Leo narudi, leo narudi. Naomba uniwezeshe, naomba unisaidie, naomba unitetee, naomba unipiganie, naomba unipe nafasi nyingine katika jina lako takatifu. Amen. Endelea kuomba sasa. Wewe unajua Mungu amekuitia ni omba. Omba Mungu akusamehe. Ukiweza kuja madhabahuni wewe mwenyewe, lakini omba. Kila mtu kuna mahali ambapo Mungu amemweka na yamkini hatufanyi vizuri. Hebu omba rehema kwa Mungu wako, mwambie Mungu akusamehe. Omba rehema kwanza, twende mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akutakase. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakusihi Mungu uliye mkuu. Baba, kila mmoja omba, kila mmoja ni mtumishi wa Mungu, na kuna jinsi ambavyo hatujatumikia kusudi la Mungu inavyotakiwa. Kuna jinsi ambavyo tumeacha, kuna jinsi ambavyo tumefanya kwa uzembe, kwa ulegevu, kuna jinsi ambavyo tumetumika kuwakatisha wengine tamaa, kuna jinsi ambavyo tumetumika kuwajeruhi wengine na kuwafanya wasitumikie kile kinachotakiwa. Ripo saka raba shinda karabose kerebe shinda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu unatufahamu, ulitupa huduma na karama na vipawa na ukatupa neema tukutumikie wewe, lakini kwa namna moja, kwa namna nyingine hatujafanya inavyotakiwa. Tunakusihi katika jina la Yesu, Bwana ukatuhurumie. Tumekuwa na visingizio vingi, tumekuwa na kadhaa, kulalamika kwingi, kunung'unika kwingi, lakini hatujakaa kwenye nafasi. Wengine tumeondoka kwa sababu ya maneno ya watu, wengine tumechoka kwa sababu ya kutokujiamini, wengine tumeogopa wakati tumesema tusiogope. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, tunauliza toba na kuomba rehema kwa jina la Yesu. Baba, naomba utusamehe. Baba, naomba ututakase, naomba utuponye na kutusafisha kwa damu yako. Naomba uishe na kuipa kiwango kipya. Achilia neema yako, achilia nguvu yako, achilia uwezo wako na Roho yako Mtakatifu akachukue nafasi kwa jina la Yesu. Ripo sika baba shida, endelea kuomba Mungu akusamehe, mwambie Mungu akuhurumie, mwambie Mungu akusamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raba siko robo shende ika raba soko robo shida raka baka siko robo shida kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Sasa tenda mbele za Mungu, vunja, ng'oa, haribu kila kinachokuletea shida. Kama ni roho ya kupiga, vunja kazi za ng'oa, haribu, teketeza, ng'oa kila pando la adui, chochote kilichopandwa kwako kinachokufanya usiwajibike inavyotakiwa. Piga, ng'oa utawala wa shetani, roho za hofu, roho za mashaka, magonjwa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Yamkini magonjwa yanakufanya usiwatumikie Mungu, yamkini magonjwa yamekufanya ukatumia muda mwingi kuuguza, muda mwingi na fedha nyingi ukaitumia kwenye maisha. Chochote kile, piga, ng'oa, haribu, teketeza. Umepewa mamlaka, omba, piga, kataa, vunja na kung'oa hicho kitu, ng'oa hiyo roho, iangamize, iteketeze, ipige, piga hiyo roho.
Raka paka soko robo shida iko robo seke rabasika. Naomba tusogee madhabahuni kumwambia Mungu atupe nguvu mpya, tujenge na kupanda. Sasa tujenge, ujenge na kupanda madhabahu. Piga magoti kwenye madhabahu hii, mwambie Bwana, niko mbele ya madhabahu yako, nimekuja kupanda, nimekuja kujenga, na